Sasa dua kama hii ina maandalizi, na sasa hivi tunakwenda wiki ya tatu, haya maandalizi tumeanza kuyatoa, na maandalizi yenyewe ni waraka ambapo unatakiwa uupate huu waraka. Ukishaupata unaukunja vizuri, ili usije ukaharibika na jasho zako, unazungushia nailoni, kisha huu waraka unauweka kwenye mto wako wa kulalia. Toka siku umepewa waraka huu utaulalia mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, utakuja nao huu waraka hapa kituoni. Na matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo ambalo linakubalika kisheria kwa mafundisho ya Mtume kupitia kisa cha Abi Dujana, sahaba wa Mtume aliyemuona jini ndani ya nyumba yake. Mtume akamwandikia barua, akaenda kailalia ile barua na yule jini akaangamia. Kwa matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo linalokubalika kisheria. Sasa waraka huu tumeanza kuugawa, wale ambao hawajapata tutawagawia leo, tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini huu waraka umeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza iliyoandikwa kwenye waraka huu ni ile dua anayoombewa mtu anayetaka kuhadithia ndoto. Wewe si una ndoto yako umeota bwana, unakwenda kwa shekhe kumhadithia ili akupe tafsiri. Kile kitendo cha kumwambia shekhe, mimi nimeota usiku wa kuamkia leo, yule shekhe anatakiwa akustopishe, asikuruhusu kwanza kuihadithia ndoto yako. Anachotakiwa kwanza kuombee dua, akuambie maneno haya: khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota ambayo unataka kunihadithia sasa, kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Shekhe anatakiwa kutamkia haya maneno ndio akupe ruhusa uhadithie ndoto yako. Sasa haya maneno ndio yameandikwa kwenye waraka huu. Sasa pale shekhe utakapomuhadithia ndoto na yeye akakupa tafsiri, kabla ya wewe kuondoka kwake, anatakiwa kuombea dua tena nyingine, na dua hii inafunguliwa na tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika na mabaya, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa madhalim. Hii dua nayo imeandikwa hapa kwenye karatasi. Kisha maneno mengine ya dua yaliyoandikwa kwenye karatasi, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abna'u abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abna'u amatika, na ni watoto wa mjakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Na hapa utosi kwa maana ya mwili mzima. Dhikrul juz'i iradatun kulli, imetajwa sehemu lakini kinachokusudiwa ni mwili mzima. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, hukumu yako kwetu sisi imekushapita. Adlun fina qadauka, kile ulichokihukumilia kwetu sisi ni cha uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mola wetu, bikulli ismi huwa laka sammaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ambalo wewe umejiitia nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina uliloliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye Qur'ani hii iwe ni kilainisho cha nyoyo zetu. Wa nura absarina, uifanye Qur'ani hii iwe ni nuru ya macho yetu. Wa jalaa ahzanana, Qur'ani hii iwe ni yenye kuondosha huzuni tulizonazo. Wa dhahabu humumina wa ghumumina, utuondolee dhiki zetu na shida zetu. Ya arhamar rahimin, ewe mrehemu wa warehemu. Hizi dua ndio zimeandikwa kwenye waraka huu. Uchukue waraka huu, ukunje vizuri, zungushia naironi, lalia kwenye mto wako, lalia.
Mpaka tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, njoo na huo waraka wako hapa kwenye dua sasa ya khawasi ya ndoto. Tunakuja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuja kumbembeleza Allah jalla jalalu afungue ndoto zetu, arejeshe kumbukumbu ya ndoto zetu, lakini aondoshe vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya mashaitani vilivyo katikati yetu na yale mafanikio, ili tuweze kufanikiwa, na tuondoshe mabalaa yote ambayo tumeyashuhudia kupitia ulimwengu wa ndoto. Ni dua kubwa sana inakwenda kufanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026.